Shalom mpendwa mtoto wa Mungu, ni kusalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu yu mwema sana daima, hakuna jambo ambalo linamshinda. Na wakati huu wa leo nitakwenda kukuombea maombi ya urejesho. Vile vyote ambavyo ulivyopoteza vinakwenda kurejeshwa kupitia imani ndani ya maombi haya kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Naamini kwamba ndoa yako iliyokosa amani inakwenda kurejea tena, inakwenda kurejeshwa tena, amani inakwenda kurejea tena kupitia uweza na mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti. Basi weka mkono wako kwenye kifua chako, na wewe ambaye huna kazi, Bwana anakwenda kukupatia kazi kupitia jina la Yesu Kristo. Tamka maneno yafuatayo popote pale ulipo. Sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninahitaji ukombozi wako, ninahitaji uzima, ninahitaji uponyaji, ninahitaji ushindi. E Yesu Kristo, onekana pia juu ya maisha yangu, onekana katikati ya familia yangu, onekana juu ya kazi ya mikono yangu. Ninaomba unipiganie, uniwezeshe niwe mshindi juu ya majaribu yote kupitia uwezo wako. Amen. Endelea kuweka mkono kwenye kifua chako. Tunaenda kuachilia maombi wakati huwa leo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Changamoto zozote ambazo zimekuwa zikimtatiza ndugu huyu, ninaziamuru sasa ziachilie upesi kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta kila aina changamoto zisiwepo juu yake katika jina la Yesu Kristo ali hai. Bwana Yesu ukaonekane kuanzia sasa. Bwana Yesu ukaonekane juu ya ndugu huyu ambaye amevunjika moyo, ambaye amekata tamaa. Bwana ukamfariji tena upya kupitia jina lako takatifu Yesu Kristo wa Nazareti. Naamini ya kwamba yote yanawezekana na yakawezekane kwa yale ambayo yamekuwa ni magumu yakawa mepesi kupitia jina la Yesu Kristo. Itazame ndoa ile ambayo inapitia changamoto, amani imetoweka. Bwana ukarejeshe tena amani upya kupitia jina la Yesu Kristo. Nami narejesha amani kwa jina la Yesu Kristo juu ya ndoa hii, juu ya mke na mume katika jina la Yesu Kristo. Tazama pia wale ambao waliokuwa katika mahusiano ya uchumba. Bwana onekane juu ya kijana yule, onekana juu ya binti yule. Bwana ukaonekane juu ya mahusiano yao ya awali hata kufikia ndoa kupitia uwezo wako. Ninakuomba Bwana wa majeshi, onekana juu ya yule mtu ambaye anapitia changamoto, hana kazi. Bwana ukampiganie kumpatia kazi kupitia msaada wako pekee, kwa uwezo wako, jina lako takatifu ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Kila uchawi ambao umetupiwa juu ya maisha yake, ninauamuru sasa uondoke kwa jina la Yesu, uondoke kwa jina la Yesu. Kila nuksi, kila nguvu zote za giza hazina nafasi juu ya ndugu huyu kuanzia sasa. Bwana Yesu kaonekane, Bwana Yesu kaonekane juu yao, Bwana Yesu kaonekane juu yao kupitia uwezo wako Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama, yuko mtu ambaye anasumbuka na magonjwa, muda huu anaanza kupokea uponyaji. Haijalishi ni magonjwa gani ambayo unateseka ndugu, Bwana anakuponya, Bwana anakuponya, Bwana anakuponya. Sema, ninapokea uzima. Bwana anakuponya kwa jina la Yesu. Mahali popote ulipogusa papokee nguvu ya uponyaji na uzima kamili wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa neema yako pia. Onekana juu ya kila mmoja wakati huwa leo. Onekana Bwana ukiwafariji, ukiwapa nguvu tena upya. Naamini kwamba yote yanawezekana kwako na yakawezekane juu ya ndugu huyu ambaye anatega sikio kusikiliza audio video ya sauti ya maombi hii. Kupitia uwezo wako Bwana, wapiganie, wapiganie kupitia jina la Yesu Kristo. Yule ambaye anateseka na ndoto mbaya, Naamuru kila aina ndoto mbaya ziachilie juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto mbaya ambazo nakutesa nazifuta juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akafungue njia pasipokuwa na njia. Bwana Yesu akubariki na kukuminia baraka njema kupitia uwezo wa jina lake takatifu Yesu Kristo. Asante Bwana kwa majeshi. Yamkini unateseka na mizimu ya ukoo, naamuru mizimu ya ukoo iachilie familia yako, iachilie maisha yako, na Mungu akufungue uwe huru kweli kweli kupitia damu ya thamani ya Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana sana sana. Jina naitwa John. Tuzidi kuimarika, endelea kufuatilia maombi ndani ya episodi zinazofuata. Mungu akulinde popote pale ulipo. Mungu awe upande wako.